Kuna saa tunapita kwenye maisha ambayo tunakutana na maumivu makali, kwa sababu saa ingine kuna watu uliowaamini ukawapenda kwa moyo, lakini wakakuumiza, wakakujeruhi. Kuna watu ambao uliowafikiri ni warafiki zako, lakini wakakugeuka. Wengine ni wanandoa, ni mume au ni mke, mliapiana viapo, lakini ikafika mahali kaumizana, ule upendo ukapoa, ukaondoka. Mungu anataka ufike moment uachilie, useme no, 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 siwezi kumbeba huyu mtu. Haleluya. Usipofika hivyo viwango, kumwona Mungu itakuwa ni kandoto. Sikia, yule ambaye umeshindwa kumsamehe hautamwona katika uzuri wake, utamwona katika ubaya wake. Na kadiri unavyomwona katika ubaya wake, upendo utaondoka, hutaona mazuri yake, hutaweza kupokea mema kutoka kwake. Na kadiri ambavyo kupokei mema kutoka kwake, na mlango wa mbinguni umefungwa. Ukitaka kutembea kwenye viwango vya Mungu, ukitaka kusikia sauti ya Mungu kwa namna ya ajabu, kuna mahali inabidi tu.